Mnihurumie, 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 mkojo wa tabu.
Yaani huyo anaumwa, ana shida ya mkojo, mkojo unamsumbua, mkojo hautoki. Tumemtibu hospitalini, tumempeleka Nkinga imeshindikana, tumempeleka Tabora imeshindikana, tumeandikiwa rufaa ya kwenda hospitali kubwa, ana rufaa hapo alipo.
Mayo ye, mayo ye, Makua, Makua, uko wapi?
Kwa hiyo uwezo mimi wa kumpeleka hospitalini sina.
Mayo, mayo, sina, sina, mama, mama, yuko peke yake, mama, mama, mayo, mayo ye, mayo,
Hivi nilishamhifadhi tu ndani, saizi sehemu za siri anatoa funza. Sasa sijajua wale funza wanatoka sehemu gani, kwa sababu wanatoka ndani kwenye uchi. Unapokuwa unamsafisha hivi, wale funza wanatiririka wanatoka.
Kwa hiyo hadi kumsaidia unamsaidia wewe mwenyewe.
mayo, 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 mayo ye,
Yaani namuogesha mimi mwenyewe, namlisha chakula mimi mwenyewe, kila kitu mimi mwenyewe.
Na hicho ndio chakula anachokula.
mayo, mayo ye,
Ndio hiki chakula anakula.
Tukione.
Ndio hiki hapa.
mayo ye, mayo ye,
Alianzaanzaje mpaka akafikia kwenye hii hali?
Yaani ilikuwa shida ni mkojo. Shida ilikuwa ni mkojo. Unaona? Shida ilikuwa ni mkojo. Tumeenda hivyo hivyo, shida imekuwa mkojo, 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 akawa ameandika nani, nilimpeleka Nkinga, niliuza maeneo, tulikuwa tuna maeneo fulani hivi, tukauza yakaisha, tukauza vyombo vyote vya ndani vikaisha. Nimempeleka pale Nkinga hospitali, wakamfanyia operation ikashindikana. Nikambeba nikampeleka pale Kitete Tabora, imeshindikana pia. Pale Kitete ndio wametuandikia rufaa ya kwenda hospitali kubwa. Siku anatoka pale hospitalini kuja nyumbani akaanguka tena akavunjika mguu.
mayo ye, mayo ye, mayo,
Akaanguka akavunjika mguu, wakamweka ya POP.
mayo, mayo, mayo,
Walivyomwekea POP, lakini huo mguu akasema mguu umevunjika vibaya, anatakiwa kwenda hospitali kubwa Muhimbili au Bugando, kwa sababu rufaa hiyo nilivyoandikiwa anatakiwa kwenda hospitali kubwa ili ule mguu ulivyokuja kuunga uliunga pembeni.
mayo ye, mayo ye, mayo ye,
Kwa hiyo wakasema anatakiwa akavunjwe atengenezwe mguu upya.
mayo ye,
Kwa hiyo mguu umevunjika, anakaa tu ndani, mkojo hautoki, anashinda analia, anakesha analia usiku kucha.
mayo, mayo, mayo ye, mayo ye, mayo ye, mayo ye.
Ndo kama hivyo unavyomuona.
Na wewe uko peke yako.
Niko peke yangu, nimezaliwa peke yangu, sina ndugu yoyote wa kunisaidia wala nini. Nilienda serikalini pale wakanipa karatasi ya kutembeza mitaani. Sasa muda wa kwenda kutembeza mitaani sina, kwa sababu nimhudumie mtoto, nimhudumie mzee, nitafute riziki ya kula. Najikuta saa ingine tunashinda na njaa, analia kama hivi anavyolia, njaa inamuuma.
Na ulisema mtoto shida ni nini?